Kuwa mtabiri, ila mimi nasema hivi, mtani jichanganye, yaani mtani ajichanganye.
Ndio.
Umeona hizi kelele kelele zao?
Eh.
Mimi kweli wakutishiwa nani Ateba, yaani mtu anakaa kabisa eti ananilopokea kabisa, wewe tuna Ateba.
Asante bana.
Mimi nilikuwa namwambia yule madevu yule Anko Musa, nikamwambiaje, mimi kauli yangu mbio, mtani jichanganye.
Eh.
Hizi kelele kelele zote ziende, lakini kuna sehemu zitafika, jichanganye.
Ana mtani lazima ajichanganye tarehe 19.
Nanga.
Oi mzee, wewe mzee makoti sasa hivi.
Wa. Kumbe mpo huku. Yaani mimi nilivyokuja moja kwa moja nimeangalia getini.
Mamishi zinaonekana mabadili fulani.
Kalume vaa hivyo mzee,
Ah! Nimevaa.
hivyo
Sasa hapa kuna ubaya gani?
sasa hivyo, rafiki yangu kama mzee, rafiki yangu
Hamna. Kuna sehemu
kwanza joto, jua kali, ulikuwa unaenda
nilipitia hivi. Hasa kule kidogo watu kidogo wa makamu, watu wenye heshima kidogo. Ikasema
Kwa kama kama mzee
sio kama mzee hizi casual.
kazo wapi toka hapa?
Aweke hivyo unaonaje?
Sema wewe jamaa bado hujaacha masiala.
Wewe chukua glasi.
Ah, hivyo unaonaje?
Kajo hivi.
Unaonaje?
Hivi. Hamna bwana.
Hamna kazo bana hapo toka. Kachukua glasi pale kwenye meza.
Ila Jose bwana.
Ah, mnaendelea mdogo mdogo. Aise.
Ndio hivyo bwana, watani watakufa tu.
Nasoma siala. Wanaumia vibaya.
Ah.
Vibaya sana. Kwa sababu unajua wao akili zao kwenda kumuonyesha Yanga nini wamekiachia.
Da.
Sijui unanielewa.
Ah, ya.
Sasa Yanga wanaendelea walipoishia.
Okay, wale wanaanza.
Ila wale wako kwenye maandalizi kwamba sisi tumejitengeneza kwa namna hii.
Eh.
Na ubaya uliokuwepo,
Sasa
Eh.
Coast wameonyesha madhaifu ya Nabii Musa.
Ile
ndugu zangu,
Sasa yule Nabii Musa wametoka mbili mbili.
ya chuma 3-3.
mbili mbili.
Mbili mbili, ambapo goli la mwisho lilikataliwa, ile lilikuwa linaenda kuingia kabisa, ile refa kamaliza mpira. Nini?
Nasikia mambo ya mpira yapo tu. Mimi bwana nimekuja hapa.
Sasa una anatabu huyu, unajua huyu anatabu huyu.
Au
Unajua huyu ni Manchester United. Huyu ni Manchester United.
Acheni na mambo ya mpira. Mimi bwana sasa hivi tulipofikia huku Man U nimemwachia tu Mungu.
Thomas Tuchel bwana kakabidhiwa Uingereza.
We.
Amepewa Uingereza ndo kocha.
Yule wa nani wa Chelsea? Ai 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 ai.
Amekabidhiwa Uingereza sasa hivi ndo mwalimu wa Uingereza.
Mimi nimemwachia Mungu tu kuhusu mambo ya mpira huku ataamua yeye sasa kama ataibariki timu yetu ishinde.
Chukua glasi basi.
Glasi nachukua, glasi tachukua.
Chuma ndo kwanza inaanza hii. Hapa kuna vidude hapa navyo unaweza ka.
Ila sasa nasikia nilivyowakuta wote wawili imekuwa bomba sana. Mimi bwana na changamoto kidogo. Na changamoto yenyewe kuhusu wife yule. Kuna
Tayari.
Tushakubaliana.
Tayari.
Tushakuba changamoto za ndoa sio za kuelekeza maskani.
Ah, kabisa eh.
Yani sio kama tuna ugomvi au nini?
Ila
Ni mambo tu ya nanili ya kifamilia ambayo
ndio maana nasemaje? Yaani kama sio issue ya kukaa kuizungumza maskani, kuna watu wa kuzungumza nao bwana.
Vizuri.
Kuna mshenga, kuna maustazi, kuna mapadri, kuna wanasheria. Tafuta watu sahihi wa kuzungumza nao. Unaongea na mimi nimeoa kaka.
Na kuna baba, mama.
Mimi nitamshauri kitu gani cha ndoa? Mimi nimeoa kaka. Kuna vitu mimi naweza kushauri kawaida, kumbe ndoa inafukuta kwelikweli, lakini ukienda kuongea na mwanandoa anakuambia sasa fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Hivyo vitu sio vya kuongea maskani.
Kweli.
Mimi nitakupa ushauri gani?
Ya kweli.
Vitu vya ndoa tafuta waliooa, zungumza nao.
So hivyo
Tafuta waliokuzidi, zungumza nao. Mfate mshenga, mfate shehe, mfate padri, zungumza nao. Maskani hapata kusaidia.
Hata si wazazi wake tu unaongea nao.
nyie mmefikia mbali. Yaani umeona mimi mke wangu mdogo wake ndo kidogo kuna changamoto.
Ipi?
Umeona bwana mdogo wake yupo wapi huko alipokuwa anasoma huko. Sasa kuna jambo limemtokea kuhusu haya mambo ya kuanguka anguka. Unajua watoto wa kike hawa wanakuwaga na mapepo.
Ah, na mashetani.
Yeye yupo Moshi.
Sasa changamoto yake wewe nini?
Sasa kule alipo inabidi atoke kule aje huku kidogo
Da.
Atoke.
kuna nilii.
Atoke.
Umeona?
Hapo inabidi masuala ya nauli, sijui nini, sijui nini.
Atumiwe au atumie nauli.
Unaona?
Mtumieni, msafirisheni.
Huyo amtumie kama nani?
Ah, ya,
Yeye amtumie huyu kama nani?
Mdogo wa mkewe.
Yani
Mdogo?
Wa mkewe.
mke wangu mi mdogo wake.
Ina maana mkeo ana ndugu zake.
Eh.
Alafu nyinyi nisikilizeni, katika maisha msipende kujipa majukumu msioyaweza.
Ah.
Huyo ameoa mke, hajaoa familia ile.
Ah.
Kutuma pesa ya nauli kama unayotuma inaruhusiwa, ila kama una usiumie moyo, usiende kujizalilisha wakati una.
Ah, okay.
Wewe unatakiwa umpambanie mke wako, sio familia yake. Ile familia ina watu wake. We mkeo sana kaka zake.
Ah, wapo lakini kama unavyojua kaka zake wote hapa watoto.
Sasa sio kama anavyojua, wale ndo watoto wa yule mama, ndo anatakiwa wasaidie familia yake. Wewe unakaa unalazimisha vipi? Wewe mume umeoa kwenye familia ile, unatakiwa umhudumie mkeo tu. Ukipata nafasi ya kuhudumia familia yake utahudumia, lakini sio lazima. Wewe umeoa mwanamke pale babu, hujaoa familia nzima. Yaani unakaa unajipa pressure kwenda kuihudumia familia nzima.
Sema hiyo fact kweli, hiyo fact kweli.
Huu vipi babu?
Fact hiyo.
Ah, sasa hata hivyo mdogo wake yeye ndo uwaga anayemsimamia kaka zake kama unavyoona hapo nje.
Nisikilize sasa. Yesu ndo anamsimamia
Ah.
Eh.
mkeo, anatakiwa muhudumie mdogo wake.
Sasa hela anatoa wapi kama sio kwake?
Ehe, aongee sasa na kaka zake, kwa sababu wewe huna hela, sana anatoaga kwako.
Eh.
Wewe huna, usijipe pressure. Pressure ya nini sasa? Ah, wewe unapata wapi hela?
Ah, ndo hapa ujue mi hapa nilivyotoka hapa nimetoka kwa Keito.
Eh.
Eh, yule jamaa yule mwenyekiti.
Eh.
Eh, sasa nikasema niende pale angalau labda atanikopesha.
Eh, unaona anavyojizalilisha sasa.
Na si unajua ofisini pale ndo kidogo nikala
Unaona anavyojizalilisha?
Ah, sisi ndo anataka kukopa mtumie yule ili aje huku.
nikapiga ukaji.
Nyie nisikilizeni.
Umeona?
Mimi sio mtaalamu sana wa ndoa. Ila bro, maisha yalivyo, tusijipe umuhimu kwa vitu ambavyo hata havihitajiki. Wewe bro, ngoja nikwambie.
Okay.
Wewe ukimsomesha yule shemeji yako, wewe unanufaika nini?
Ah, mimi nachojua namsaidia mke wangu yani.
Umsaidii mkeo bwege wewe, unasaidia yule na ng'ombe atakwenda kuzaa naye. Wewe vipi, unafikiri kuna siku atakukumbuka yule?
Ah,
Kuna siku atakukumbuka? Huyu anaongea nini huyu?
Ila sema kweli, yaani unajua anachozungumza brother kweli.
Mimi ninachokwambia nisikilize, mimi ninachokwambia ushuhuda nao hadi kwa watu hivi, hadi hivi kwa watu.
Amini. Watu wanabadilika.
Watu wanabadilika baadaye. Wewe unamsomesha mwanamke tu, mwanamke tu unamsomesha na anakuja anakubadilikia.
Ah, kweli mwana.
Sema shemeji, shemeji, shemeji.
Wewe hapo wewe dili na kaka zake tu amsafirishe huyo aje kumsaidia.
Wewe hapo fanya mambo yako, dili na vitu vyako. Cha msingi mwambie mkeo, mweke bando, achati sana na familia yake, mamkubwa, shangazi, mjomba. Wale ndo watu wao, wanatakiwa wamhudumie yule mtoto, sio wewe. Wewe una wadogo zako, wanatakiwa wahudumie.
sasa kwa mujibu wake watu wote washamtupa na yeye ndo amebakia na jukumu hilo. Na
Ah, wewe ndugu zako wanasaidiwa na nani? Si ungemtoa yule mdogo wako gege, si nini, si boda boda yule. Ah, kwa nusu ungemtafutia gari basi wa Bolt. Kwa nusu ungemtafutia nini wa leseni ya NIT ukamtafutia kazi hata bungeni.
Ila kweli bwana. Kweli.
Wewe si unawajuana na watu wewe.
sasa nanga
Mnapenda kujipa unini ufahari kwenye ukweni kuliko kwenye familia zenu.
Kweli.
yule bibi nikikaa ndani lawama ni kuhusu hilo tu.
Mm.
Kwa hiyo sasa mimi nifanyaje?
Na kwa nini unaruhusu lawama? Yaani kwa nini unaruhusu lawama?
Ah, yani
Yaani ngoja, mwanaume ndio kiungo muhimu. Mwanaume ndio baba, mwanaume ndio simba.
kiungo punda Simba
Yaani ukicheka ndio mtu anatakiwa acheke, ukilia mtu anatakiwa alie, ukinuna mtu anatakiwa anune.
kinuna.
Unaona ruhusu vipi mtu analalamika kipindi ambacho hujaanza kulalamika? Sasa kupanda kichwani sasa huyo. Huyu hajui principle za kiume huyo.
Ah, lazima umnyamazishe.
Eh, mwanaume kuna muda ukitoa jicho tu mtu anajua kabisa huyu kama hivi. Namna gani bwana? Wewe unakaa tu unaogopa lawama eti oh, eti ukiingia usiku kucha.
Oe
Usiku mimi nisipate haki yangu eti ulalamike.
au nani nanga nakuja kwanza kidogo.
Sawa. Yaani mimi nisipate haki yangu ulalamike. Unalalamika nini? Kwa hiyo ulikuwa unatakaje?
Sasa nanga mimi paka nimekuja kwako kidogo, kama unaweza ukanikopesha kiasi kidogo cha hela.
Hela sina. Hela sina, hela sina. Hela sina.
Yaani hata 50 tu, 50 mimi naishi nayo.
Sio 50 hata yaani hata ingekuwa 30 hela sina. Mimi ngoja nikwambie ukweli. Mimi hela huenda ningekupa. Ukweli kabisa. Hela mimi huenda ningekupa. Lakini kwa sababu si shemeji yako si
Ah, yaani hata hivyo kiomu pale matatizo. Ah, hivyo bwana, acha bwana mambo bwana.
mpaka vitu
Ah, acha bwana. Mi kwa sasa hivi kusema kuna nilivyo vitu hapana.
funga, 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 Inaisha ukali.
Mm. Kwa KEVOO angusha. Patie basi hata 30, 30.
30 vipi? Tuchangamshe kwanza ubongo, hela itapatikana tu. Shika we, shika kwanza, tuchangamshe ubongo, hivyo vitu vingine vina nani, kwa sababu wewe tayari una stress, una mawazo, unatafuta mbinu ya kutatua.
KEVOO fuga, fuga. Fuga inaisha. Mimi bwana ndugu yangu hela sina, na hata ningekuwa nayo singekupa kwa sababu hapo nakuwa sikusaidii wewe.
Sasa kwa
Anakuwa namsaidia shemeji yako, afu shemeji yako mimi simjui. Kesho na kesho kutwa ananipita na gari lake, roho itaniuma. Kumbe mimi ndo nilitoa hela ya kumtoa huko Moshi kumleta Dar, ajui.
sasa mimi kelele za mke wangu mimi naenda kuzizima vipi?
Alafu hawezi kujua
Ehe, kelele za mke wako unazizima na talaka.
wewe apige
Eh.
Nimpe talaka?
Kama anapiga kelele unampa talaka. Sasa mnakaa yaani unakaa eti baba ana ndevu na mama ana ndevu, sheko napi? Si ufalme wa Kambale sasa huo? Eh, huo unakuwa ufalme wa Kambale.
Ah, wewe.
Mwenye sauti na mamlaka ni baba tu. Wewe unalalamikaje ikiwa mimi silalamiki?
hebu glasi ukali
Yaani unalalamikaje mimi silalamiki, unalalamika nyumbani kwangu?
Ah, ushauri nanga uliofikia hapana kwa kweli.
Pumbavu ni. Sawa, wewe jizalilishe, endelea kujizalilisha. Sema hizo kodi za koti hapana.
kawaga
Zile hajawaka. Awake wapi?
kawaga,
Jose, vua hizo, unaweza usikopeshwe na mtu yoyote.
au inaweza
Alafu unaweza kuonekana umechanganyikiwa.
kaa tatizo lilivyotokea, yeye akaaminia kwamba vile kwamba kila mtu atamwamini.
Atamwamini, atamwona kama yuko sawa. Maisha.